Siyo tu Rwanda ndiyo inasaidia mji wa Bukavu kuweza kupata chakula, pia kisanga cha Ijwi kinasaidia raia wa jimbo la Kivu ya Kusini kuweza kupata chakula ya aina mbalimbali. Kila siku ya kwanza na ya tano, wachuuzi wa pato ndogo wanaotoka pa Ijwi wanafika pa Bukavu saa za asubuhi na mapema katika mtumbwi kunako ziwa Kivu. Wanapofika kunako bichi Mwanzi, wanapokelewa na wachuuzi wengine wa pato ndogo wa Bukavu ambao wanafika kwa kuweza kununua biashara. Wakati tu wanafika kunako bichi Mwanzi, wachuuzi hao wa pato ndogo wanaotoka pa Ijwi wanakuwa wakileta bisamunyu, matunda, miogo, makaa na vingine vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia raia kuweza kupata chakula. Kwa wakaaji wa Bukavu, kisanga cha Ijwi kinasaidia raia zaidi kuweza kupata chakula ambayo wanakuwa wakipendelea. Wengine wachuuzi wa pato ndogo wanaotoka pa Ijwi wanalaumu kuona mara kwa mara wanapofika hapa mjini Bukavu wanajikuta kugandamizwa na ushuru kiasi.
Wa kutoka huku mulipie kitansi, kila kitansi sijue tutabeba wapi. Kuuliza kitansi ni ya nini, base ya leta leta wapi, sikumjua.
Wakina mama na hasa wale ambao wanakuwa wakijielekeza sokoni katika mji wa Bukavu wanapendelea kununua bidhaa inayotoka pa Ijwi pahali pa yale yanayotoka pa Rwanda. Wanasema inayotoka pa Ijwi inakuwa na onjo nzuri kuliko hiyo inayotoka pa Rwanda, kwa kuwa wakati wanakuwa wakiendesha kazi ya mlimo wanakuwa wakitumia mbegu ambazo si nzuri zaidi kupitia afya ya mtu kutokana na yale wanaotumia ili mimea ikomale haraka zaidi.
Unajua, walimaji na hata wagronomi wanatuelezea wanatumikisha vitu viwili sa vile mboleo. Kuko kwanza mboleo yenye iko naturel, ile njo tunaita engrais organique, ni kusema ni chakula yenye iko bien, yenye haiwezi zuru hata kidogo afya ya mwanadamu. Pia kuko wengine wanalima wanatumikisha ile tunaita engrais chimique, na ile machakula ya vile inaonekana kama itaweza kuwa na impact ku santé. Mais sasa.